Furaha
And tears of sorrow.
na kuna machozi ya uchungu,
Because what God has done to me,
kwa sababu yale ambayo Mungu amefanya ndani mwangu
I can't even mention it.
siwezi hata kusema.
We were here on Tuesday.
Tulikuwa hapa on Tuesday,
And after prayers, that is,
na baada ya maombi
we left.
tuliondoka,
Then on Wednesday,
na naye Jumatatu, ala nini
after on Wednesday, I think it was on Wednesday I was here.
Jumatano,
After leaving here,
baada ya kutoka hapa
I went back to my house.
nilienda katika nyumba yangu, alienda katika nyumba yake,
And when it's always my character that when I come to church, I switch off my phone.
na ni kawaida yake akikuja katika hekalu la Mungu lazima azime simu yake.
So when I went home, I opened my phone.
So wakati nilienda nyumbani nilifungua simu yangu
Then my data was on.
na data yake ilikuwa imefunguka
Then a message popped on.
na meseji sasa ikaingia,
And then the message that I received was a congratulatory message.
na alipata ujumbe wa kupongezwa.
Pongezi. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Lord remembered me.
Na Mungu akamkumbuka.
People go to witches,
Watu wanaenda kwa waganga,
waganga. People serve idols.
watu wengine wanaenda wanaabudu masanamu,
People do all manner of evil
watu wanafanya mambo yote, lakini
just to get promoted.
kupata tu
Kuongezewa, kupandishwa cheo.
kupata kuongezewa cheo.
Hallelujah.
Jumatano
I received a message
nilipokea ujumbe.
yesterday now.
Sasa ilikuwa ni jana,
Actually, it was yesterday, not Wednesday, on Thursday, sorry.
ilikuwa sasa ni Alhamisi.
We always have a service here.
Huwa tunakuwa hapa na ibada,
We also have prayer and fasting.
pia tunakuwa hapa na kufunga na kuomba.
So when we left here,
Wakati tulipoondoka mahali hapa,
I reached my home.
alifika katika nyumba yake.
That's when now my phone was open
Sasa hiyo ndio wakati alipofungua simu yake, na ujumbe nao ukakuja,
and a message popped up. It was a congratulatory message.
na ilikuwa ujumbe wa furaha.
When I checked it,
Wakati alipoangalia
I didn't know what it was.
hakujua ni nini ambacho kiko.
Later on,
Baadaye
I received many phone calls
akapokea simu nyingi
plus other messages
na pamoja na ujumbe mingi ambayo ilikuja
congratulating me, kinipongeza,
wakimpongeza
because I had just been promoted.
kwa sababu tu alikuwa ameongezwa cheo.
And the Lord reminded me something.
Na Mungu akamkumbusha kitu.
3 years ago,
Miaka 3 iliyopita
I was also promoted.
alikuwa pia ameongezwa cheo.
It was again on a Thursday.
Ilikuwa tena ni Alhamisi.
Then on Friday, we had a kesha.
Ijumaa walikuwa na mkesha,
And I announced it on that kesha.
na alitangaza kwa huo mkesha.
Again, yesterday,
Jana pia
I received the message.
alipokea ujumbe.
Even members of this church,
Hata
washirika, they are not aware.
washirika wa kanisa hili hawajui.
I said I will announce it here.
Alisema atatangaza mahali hapa leo.
So I am promoted.
Yeye ameongezwa cheo.
Even when I was on my leave,
Hata wakati alipokuwa katika likizo
I was not at work,
hakukuwa katika kazi,
but I received a congratulatory message.
lakini alipokea ujumbe wa kumpongeza.
Remember,
Alipokuwa akimweleza Mungu,
and when we were doing service here early today,
na wakati alipokuwa anafanya ibada leo mapema,
I told the church there is something unique about the month of May.
Aliambia kanisa kuna kitu ambacho ni cha dhamana katika mwezi huu
Watano.
wa tano,
Because the first 5 months in the first past years,
kwa sababu miaka 2 ambayo imepita, mwezi wa tano
it has been tragic to me.
imekuwa ni mwaka wa imekuwa ni mwezi wa kung'ang'ana.
First, it was when I lost the church.
Hiyo ndio wakati alipopoteza kanisa.
It was in the month of May
Ilikuwa wakati wa mwezi wa tano.
in 2022.
Ilikuwa mwaka wa 22.
Then last year,
Mwaka uliopita,
the month of May,
mwezi wa tano,
I lost my car.
alipoteza gari lake.
I was right in the church.
Alikuwa hapa kwa kanisa,
Then people came.
ana watu wakaaja
They took away the car.
na wakachukua gari lake.
I asked why.
Akauliza kwa nini?
They told someone had taken a loan with it.
Akasema kuna mtu ambaye amechukua loan nayo.
So they took it.
So walichukua hiyo gari.
They demanded about 450K.
Walikuwa wanataka shilingi 450,000.
But I didn't have that money.
Lakini hakukuwa na hiyo pesa.
So they took the car.
So sasa wakachukua gari lake.
Later on they sold it
Baadaye nayo wakauza hiyo gari
to recover their money.
ili kuchukua pesa zao.
Hallelujah.
Amen.
So I made a covenant with God
So alifanya maagano na Mungu
that let this month of May,
mwaka huu, mwezi wa tano,
let it be a month of favor and recovery.
wacha ikawe mwaka wa kukubalika na kukusanya yale ambayo yamepotea.
Hallelujah.
Amen.
So that whatever I lost,
Kwa maana chochote ambacho amepoteza
it is going to be recovered.
inaenda kurejeshwa.
I will not lose anything in this month.
Hatapoteza kitu chochote mwezi huu wa tano.
And I declare upon your life,
Na pia ninatangaza juu ya maisha yako, hautapoteza chochote kwa hii mwezi kuendelea mbele, hautapoteza chochote.
you will not lose a thing in this month. Going forward, you will not lose anything. Hallelujah.
Amen.
The Lord will remember you.
Na Mungu naye atakukumbuka.
The Lord will favor you.
Na Mungu naye atakukubali.
That God who has remembered me.
Huyo.